Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumebarikiwa sana. Familia hii ndo familia iliyotupokea, familia ya mtumishi wa Bwana Peter na mke wake Rebecca Daudi. Kwa kweli tumefarijika sana na watoto wao watatu.
Amen. Amina.
Tumekuwa mahali hapa katika kijiji cha Mwamapuri katika hii mkoa wa Katavi. Kama mnavyoona mchungaji Chris, kwa kweli hata tumbo limetoka.
Katavi, Mpanda vijijini. Amen.
Kwa kweli tunashukuru wenyeji wetu, mmetupokea vizuri, tuwapo mahali hapa tukishuhudia habari njema, mmetukarimu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Na wewe unayetusikiliza popote pale ulipo, naangalia namna ambavyo ukarimu wa watumishi wa Bwana hawa wanaopokea watumishi wa Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Usisite kuwapokea watumishi wa Bwana, kwani unapopokea watumishi wa Bwana unahubiri Injili pamoja nao.
Amen.
Zile baraka ambazo Bwana amekuwa ameachilia kwa watumishi hao, na wewe unafanya nini? Unazipokea. Hebu sema neno moja tunapoanza watumishi hao.
Mimi niseme neno moja ni kwamba tumeona upendo wa hawa ndugu na sasa tunaondoka kuelekea tena sehemu nyingine kwa ajili ya Injili.
Ndio, ndio, ndio,
Tuseme labda na wale wanaotutazama ni kwamba usihofu kutualika popote ulipo Tanzania.
ndio, ndio,
Hata kama uko nje ya nchi, usifikiri kwamba utatwishwa mzigo wa gharama kwamba tulipe 500,000 ili tukufikie. Hapana.
ndio, ndio,
Mungu anatusafirisha. Kwa hiyo tunawasihi sana Watanzania, tunawasihi watu wote waliopo kwa sura na mfano wa Mungu, maana Mungu ana haja nao. Watu wako kwenye vifungo, watu wako kwenye dini, lakini sasa ni nyakati za kuhubiri Injili ya utakatifu.
ndio, Injili ya kweli.
Kwa hiyo mahali popote tunajua wako wachungaji ambao wanajua wanamtumikia Mungu, lakini mioyo yao inawahukumu kwa kile ambacho wanakisimamia katika madhabahu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tukukaribishe, iwe ni Mkristo yote, iwe ni mpagani, unayo nafasi ya kukaribia malango ya Bwana. Iwe ni mtumishi, pengine unatamani kumtumikia Mungu katika roho na kweli, basi tunakukaribisha popote ulipo.
Ndio.
Mungu akubariki. Na kwa wakati basi tunawaga ndugu zetu na tunaelekea Mpanda mjini, na tukifika Mpanda mjini tutakuwa na injili kwa ufupi sana, kisha tutaelekea Karagwe, si ndio mtumishi?
Sehemu nyingine. Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Karagwe Bukoba huko.
Shalom, shalom.
Kwa kweli familia hii mbarikiwe sana kwa namna ambavyo imetupokea.
Amen. Amen.
Hii familia imetupokea, imefanyika baraka katika kijiji hiki, wametupokea vizuri, tumekaa kwao, tumehubiri Injili, tuwapo katika kijiji hiki cha Mwamapuri huku Mpanda vijijini kabisa.
Amen. Amen. Mwamapuri.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi hawa na familia yao. Kwa kweli wamefanyika baraka sana.
Amen, amen, amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana Mzee Peter, Mama Rebecca, abarikiwe sana sana sana. Tunawashukuru jamani, asanteni mnaotuta.